Kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Simba dhidi ya Yanga ambao wanacheza siku ya Jumapili tarehe 5, msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally amewaita Yanga ni underdog kuelekea kwenye mchezo huu hapo. Na mimi nimekuwekea clip hapo, msikilize kila alichokizungumza kuhusiana na hiyo kauli ya underdog aliyoisema hapa. Huyu hapa Ahmed Ally.
Sisi Simba tuna faida, sasa sijajua kinyume cha underdog ni nini? Lakini sisi ni favorites, eh?
Kinyume cha underdog ni favorite.
Kwa sisi tuna advantage zaidi kuliko Yanga kwa factor mbili. Ya kwanza, matokeo ya hivi karibuni tumemnyoa Yanga mechi zote mbili. Kwenye ligi kuu goli 2, Tanga tukamtoa kwa mikwaju ya penalti. Ukiangalia hiyo ni factor ya kwanza. Ukiangalia matokeo currently kwenye mechi ambazo tumeshacheza, sisi hatujapoteza hata mechi moja, yeye kapoteza mechi moja. Tafsiri yake ni kwamba tunakwenda kwenye mechi hii sisi tukiwa favorites na Yanga anakuwa ni underdog.
Kaibadilisha hapo kwa hapo.
Yes, kwa sababu hizo mbili.
Kwa hizo factors.
Atakaye kuja na sababu zake nyingine zozote lazima aje kutuambia kwamba hatukumfunga goli 2, lazima atuambie kwamba hatukumfunga Tanga, lazima atuambie kwamba Ihefu hakumfunga Yanga, lazima atuambie hapo ili Simba sasa tuje kuwa underdog. Akitupa hoja sisi tutakubali kuwa underdog.
Umemsikiliza hapo Ahmed Ally akitetea point na kuwaita Yanga ni underdog kuelekea kwenye mchezo huu hapo. Umemsikiliza kwa makini, ametoa fakti zake ama sababu zake za msingi kabisa, akasema kwamba michezo miwili iliyopita Simba imeiburuza Yanga, akianza na mchezo wa ligi kuu ambao Yanga ilipoteza kwa idadi ya magoli 2-0. Tunamkumbuka hapa Kibu Dennis na Inonga Baka walihusika kwenye kufunga magoli, lakini baadaye wakaja wakakutana kwenye mchezo wa ngao ya hisani ambao ulichezwa mwanzo wa msimu huu, kwa maana mchezo wa ufunguzi ambao ulichezwa kule Tanga, na Simba pia ikiibuka na ushindi kwa njia ya penalty, na Simba tena akaifunga Yanga kwa mara ya pili. Ndio michezo miwili ambayo yeye anaizungumzia ambapo Simba ilitoka na ushindi. Na akagusia pia Yanga kupoteza kwenye ligi kuu msimu huu ambapo walifungwa na timu ya Ihefu, na akasema pia hiyo ni moja ya reason ama sababu nyingine ambayo anaona yeye Yanga anaendelea kuwa ni underdog. Sasa ukitazama hapa mjadala uliopo ni kwamba nani ni underdog, lakini nimejaribu kusoma comment, watu wanasemaje wenyewe. Kuna Bruno BX anasema huyu ndo katoa tafasiri halisi ya neno underdog, sio wengine wapo kishabiki tu, na uzuri ameruhusu kwamba kama una mawazo tofauti basi njoo na hoja, sio kusema tu Yanga wanacheza vizuri, sijui wanapiga pasi nyingi, mara sijui Aziz Ki kafanyaje, lete takwimu. Comment nyingine hapa, huyu anaitwa Official White ameandika yes, takwimu zenyewe hizi hapa. Yanga ni klabu namba 3 kwa ubora Afrika nzima, not enough. Yanga inawania tuzo ya klabu bora barani Afrika, hiyo haitoshi. Golikipa bora anawania tuzo kutoka Yanga, hiyo haitoshi tu. Yanga niendelee na takwimu, akaweka alama swali la kuuliza hapo. Hebu niambie naye katika sehemu ya comment pia niambie ni timu gani ambayo unaona hapa ni underdog kati ya Simba ama Yanga kuelekea katika mchezo wa Kariakoo Derby ambao wanacheza siku ya tarehe 5 ya Jumapili hii ya mwezi wa 11. Jina langu ni Vigala 96 Victor Madaha, hapa ni Choice Sports. I'm out.